Yes, mambo vipi mwanamichezo? Siku chache zilizopita mara baada ya usajili wa dirisha dogo kufungwa na Simba Sports Club akiwa amefanya makubwa katika dirisha dogo hili ambapo amewasajili wachezaji wakubwa wa kimataifa watatu, wawili wakiwa ni washambuliaji na mmoja akiwa ni kiungo mkabaji. George Lwandamina amesema Simba wamepata mtu. Siku chache tangu Simba imemnasa na kumtangaza mshambuliaji mpya Fred Kouablan kutoka Green Eagles ya nchini Zambia, kocha zamani wa Young Africa na Azam FC George Lwandamina amevunja ukimya na kusema kwamba wekundu wa Msimbazi wameramba dume kwa kumpata striker huyo. Fred, raia wa Ivory Coast, ametua Simba kwa mkataba miaka 2 akiwa na rekodi nzuri katika ligi kuu ya nchini Zambia baada ya kuhama Green Eagles akiwa ameifungia mabao 14 na kuasisti mara 4 katika mechi 16, jambo lililowapa matumaini mapya wa Msimbazi. Lwandamina alisema mshambuliaji mzuri Simba imempata, hakuna mchezaji wa namna yake tangu msimu ulipoanza. Atawapa vitu vingi sana na ataziba mapengo mengi, kwani ana nguvu, ana akili ya kuwataka mabeki na kuwatoka pia kufunga na kujitenga ili aweze kutengeneza nafasi ya bao. Hata hivyo, kufanya kwake vizuri kwenye ligi ya Tanzania itategemeana na yeye kuzoea mazingira na ubora wa timu, lakini falsafa ya kocha kama hivyo, vitu vikiwa sawa, basi msimu huu utaisha vizuri sana kwa Simba Sports Club. Kwa sheria za CAF, mshambuliaji yupo huru kucheza ligi ya mabingwa Afrika Februari 23 dhidi ya ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast, ikiwa Green Eagles haijashiriki mashindano ya CAF yoyote kwa msimu huu. Baada ya Simba kumsajili na kuachana na wachezaji wawili Jean Baleke na Moses Phiri, kunakuja kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji ambapo Simba wamekusudia kwenda kucheza hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa wamesaliwa na michezo miwili pekee, mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, lakini mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo Simba Sports Club wa msimu huu kwa usajili ambao wameufanya Fred Michel Kouablan, hakika alichokisema George Lwandamina tutakuja kuthibitisha pale ambapo ataanza kuitumikia Simba rasmi.